Neno la Mungu kwenye Kolosai 3:21 linasema, enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Kwa nini nimesoma hilo andiko? Nina maana kwamba serikali ni kama baba kwa
Na tuendelee kuombea Tanzania, maana kila siku tunaona Watanzania wakilia. Kila siku, kila kuchao, kuna Mtanzania yule ambaye anafika mahali anasema kuwa liwalo na liwe, mimi acha ning'ang'anie nchi yangu. Na anatokea na anaongea, na kila ambacho anaongea ukisikia ni cha ukweli na ni kinaguza mno. Hebu sikia huyu mama vile anaongea.
ambao nimepata nafasi ya kuweza mbele za Mungu niweze kuongea machache kati ya mengi yaliyopo. Neno la Mungu kwenye Kolosai 3:21 linasema, enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Kwa nini nimesoma hilo andiko? Nina maana kwamba serikali ni kama baba kwa wananchi wake, kwa sababu yenyewe ndio inayowaongoza. Lakini sasa utakuta kwamba hii serikali ni chokozi, ni serikali chokozi katika mambo mengi tu. Nimesoma kwenye mtandao kwamba kanisa la Gwajima limefunguliwa. Kwani lilifungwa, walikosea nini? Kwa sababu msianze kufanya vitu kufunga makanisa, hamsemi sababu ya kulifunga hilo kanisa, alafu mnapofungua ndio mnakuja kusema limefunguliwa ili tufurahie, tuchekelee. Tuchekelee, tuambieni lilifungwa kwa sababu ipi? Walikosea nini mpaka mkawafungia washirika wasiabudu? Kwa hiyo mnafikiri kwamba mkisema limefunguliwa ndio tutakenua meno kucheka kwamba sasa mmelifungua? Huo ni uchokozi. Nyinyi ndio mnaochokoza wananchi, serikali ndio inayochokoza wananchi. Tukisema alafu hamtaki tuseme, mnatufumba midomo. Tukisema mnasema sisi wachochezi. Sio wachochezi, tunawaambia ukweli. Serikali ni chokozi kwa wananchi wake. Tuambieni sasa, mnatuambia limefunguliwa, lilifungwa kwa sababu zipi? Kipi kilichowafanya mlifunge kanisa la Mungu? Sio hivyo tu, ni mambo mengi. Kwa mfano, wananchi wakiandika barua wakitaka kuandamana haikubaliki, wakati kuandamana ni haki ya wananchi. Nyinyi ndio mnaoleta matatizo, kwani mkiwaacha waandamane watoe hoja zao wanazozitaka, nyinyi mnapungukiwa nini? Ni mabavu, ni mabavu, ni mabavu. Tukisema mnaanza kututafuta kwamba unachochea wananchi na serikali. Nyinyi ndio wachochezi nyinyi wenyewe. Msitake kuchochea alafu mnatufumba vinywa tusiseme. Sio haki. Sio haki hata kidogo. Ndio maana nimesoma hilo andiko. Nyinyi ambao ndio wasimamizi wa wananchi, nyinyi hao hao ndio wachokozi, nyinyi hao hao ndio, yani mnafanya mnavyotaka. Ni nani aliyewapa kibali cha kufanya mnavyotaka? Watu wakitaka kufata utaratibu, basi tunataka maandamano. Maandamano ni haki ya mwananchi kikatiba. Waacheni wananchi waandamane, wapeleke hoja zao zipate kujibiwa. Nyie mnawazuia, mnapowazuia si ndio nyie mnaoleta vurugu? Afu mnasema wananchi walileta vurugu, walihongwa hela, walipewa hela, wakaleta vurugu. Wananchi wote wale watapewa hela walete vurugu? Alafu mnakuta mnazungumza habari za vurugu tu, jinsi walivyouawa hamtaki kuzungumzia. Yakija mashirika mengine yakitoa ukweli kwamba mliua wananchi wenu, mnasema ni waongo, hamtaki kuwaona kwenye nchi. Sasa mnataka nini? Sisi wenyewe mnatuzuia kuongea. Masheria chungu nzima kwamba ukionekana umeongea basi hatua kali zitachukuliwa. Sisi tutakaa kwenye kibano mpaka lini? Kwenye hiyo sheria mpaka lini? Mtaua wangapi? Nyinyi wenyewe mnaongea, hakuna anayewazuia, lakini wengine wakiongea sheria kali zitachukuliwa. Niliona baba mmoja wa Kiislamu hapo akizungumza kwamba siku ya maandamano wataingia mtaani, watakatana vichwa, watakatana vichwa. Kwani hayo maandamano yalikuwa ya Kikristo? Yalikuwa ya Kikristo hayo maandamano au ni ya wananchi kudai haki zao? Lakini ingekuwa ni Mkristo amesema kile kitu, mimi nakwambia angedakwa mara moja.
Lakini kwa sababu ni Muislamu, mimi sitaki kuchochea. Mnawaogopa Waislamu kwa sababu mnajua walivyo, na ndio maana hamtaki kusema chochote. Kwa hiyo tumechoka, tumechoka, tumechoka na hatutaki kufumbwa vinywa. Tuacheni tuseme, kwa sababu tunapokaa na maneno mioyoni ni kama mnatuumiza tu, mnaishia kutuumiza, na sisi tulishaumia mpaka tumechoka, kwa sababu kutunyima haki zetu tu ni kutuumiza. Haki ya maandamano, kila wakipeleka polisi kwamba tunataka kufanya maandamano siku fulani, hakuna kibali. Sasa mnataka wafanye nini wananchi? Mnataka wananchi wafanye nini? Nyinyi ndio mnaowanyima kibali na ndio mnaoleta vurugu. Wakitoka kwa nguvu mnasema kwamba wamevunja sheria, wanaleta vurugu. Hapana, waleta vurugu ni nyinyi na sio wananchi. Mkiambiwa ukweli mnatafuta kwamba waliongelea wapi tukamkamate. Mtakamata wangapi? Mtatuua bure, mtatumaliza. Wengine damu zetu mkituua, yani ndio hivyo, nyie tuueni tu, kisa tumesema. Masheria chungu nzima, mara wao sheria ya mawasiliano, ukiongea chochote kile hatua kali zitachukuliwa. Sasa hatua kali ina maana nyie mnatufumba vinywa sisi tusiseme? Hapana, huo sio utawala, huo ni uonevu wa hali ya juu, ni uonevu, serikali korofi, onevu kwa wananchi wake. Au mnaona nyie mna silaha? Sisi hatuna silaha, lakini unakuta tukisema tu tayari tumeshadakwa. Manake nini sasa? Msitufumbe vinywa kuhusu kuzungumza, tutaongea. Nataka mjielewe kwamba serikali ndio korofi, serikali ndio inayowachokoza wananchi. Wananchi sio wachokozi tena, wananchi wa Tanzania wapole sana, lakini mtawachokoza mpaka wanakereka wakisema oh, mmeongea sheria 11 za mawasiliano, sijui za mawasiliano, mtaweka misheria misheria, sisi tutaishi kwa sheria mpaka lini? Alafu nyinyi wenyewe mnazitunga hizo sheria, mnaongea. Hata mkiongea uongo tusiseme, tusiandike kwamba mmeongea uongo au tusiseme kwamba mmeongea uongo. Watu wanashindwa kukaa katika nchi yao, wanakaa katika nchi, tunakaa katika nchi yetu kama watumwa. Mpaka wengine tunaona afadhali enzi za ukoloni kuliko sasa. Sasa hii sijui ni ukoloni wa namna gani, nashindwa hata kuupa jina. Kwa hiyo msituzuie vinywa tusiseme, wala msitutangazie kwamba rais amesema kanisa lifunguliwe. Alilifungia kwa nini? Atueleze sababu alizokuwa amefunga hilo kanisa, sababu zilikuwa ni zipi? Hana sababu. Kwa hiyo hatuwezi kuchekelea kwamba wao kanisa la Gwajima limefunguliwa. Limefunguliwa na nani? Ni nani aliyelifungua? Tukisema oh, vurugu baada ya uchaguzi. Uchaguzi huo kwani rais alishindana na nani? Alishindana na nani wakati watu walikuwa wameshawekwa ndani, mara wamezuiwa, mara hivi? Yaani unaona uonevu mpaka unasikia hasira. Yaani uonevu juu ya vyama vya siasa hivyo vikubwa. Hata bungeni tulikuwa tunaona kabisa wapinzani wakichangia na kuambia huyo spika atakuja juu ataweka kanuni hapo, lakini CCM ikichangia hamna. Huo ni uonevu, sio kwamba wananchi hatuoni, tunaona na tunaufahamu, wala msifikiri kwamba mtatugiribu akili kisa eti mmefungua kanisa, sijui mmefanya nini. Mmefungua kanisa wakati mmeiba vitu chungu zima. Aliyeiba nani wakati kanisa ilikuwa chini ya polisi? Nani kaiba vile vitu? Pesa zote zimeibwa. Sasa mpaka tunafika mahali tunajiuliza, hivyo polisi, kazi ya polisi ni kumlinda rais au ni kulinda raia na mali zao? Yaani tumefika mahali kwamba hatuna mtetezi. Ukienda kwenye JWTZ, jeshi la wananchi, lakini linaonekana kwamba ni jeshi la rais, na ndio maana hata alipo hapa aliapia huko jeshini, manake hao ndio labda waliompigia kura hao, na ndio wanajeshi wake wako kumlinda yeye tu.
Wananchi dakika zote, wananchi ni wakosaji, kila dakika wananchi ndio wakosaji. Rais hakosei, anakosea sana tu, mnashindwa kumwambia tu ukweli. Lakini rais angeujua ukweli kwamba anafanya makosa haya. Sisi yetu macho tumesema kwamba wapeni, tupeni wananchi haki. Wanaotaka kuandamana wapeni haki za kuandamana, walindeni waandamane. Maandamano kama ni ya haki, ni maandamano yao, ndio malalamiko yao. Walindeni waandamane kwa amani, sio mwazuie. Mnawazuia kusema tu, mnawazuia kupeleka malalamiko yao. Hicho ndicho mnachokifanya. Amen.
Anyway, mi nawaambia tuendelee kuombea Tanzania na munisubscribe na muniwekee like. Niko hapa kuwaletea habari zote kutoka Tanzania na kutoka nchi nzima, the whole world.